Above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified and laid behind a stone.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada ya siku ya leo ambaye ni ibada ni Jumapili ya pili baada ya Pasaka. Anayewaletea ibada ni Mchungaji Ezron Waigwa.
Nami ni Mchungaji James Oluoch ambaye tuko pamoja na ndugu yangu Mchungaji Hesron. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wetu, tunasema ni asante kwa asubuhi ya leo tunapo leta ujumbe wako Baba, ujumbe ipate kugusa watu wako, nasi pia tuguswe, ili Roho Mtakatifu ape sifa na sifa irudi kwako kwa ajili ya neema yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani, hasa wakati huu dunia imekumbwa na janga la ugonjwa wa coronavirus. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tupate masomo.
Somo letu la kwanza tunapata kutoka kitabu cha Agano la Kale, kitabu cha Hesabu 21 kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Hesabu 21 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 9. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu kuzunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnungunikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakaumwa watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumenungunika Mungu na wewe. Tuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukawaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipotazama ile nyoka ya shaba akaishi. Somo la pili tunapata kutoka kitabu cha Mtakatifu Yohana mlango wa 3 kwa mstari wa 14 na 15. Mtakatifu Yohana mlango wa 3 mstari wa 14 na 15. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Asante kwa masomo hayo na ujumbe wa siku ya leo. Kichwa ambaye nimepata katika masomo ambayo tumesomewa ni hukumu ya haki. Hukumu ya Mungu ya haki. God righteous judgment. Kiangalia katika maisha yetu sisi wanadamu na hasa katika jamii ya Kikristo, Neno hili la kuzungumzia kuhusu hukumu ya Mungu, kila mara tunapofikiria kuhusu hukumu, tunafikiria wakati wa mwisho. Lakini tukiangalia katika neno lake Mungu kutoka pale mwanzo, tukiangalia maisha ya mwanadamu vile alivyoendelea, kuna hukumu kila wakati Mungu anaitoa kwa sababu ya ile hali ya maisha ya watu wa Mungu wanamoishi. Na katika mahali tumesomewa habari ya wana wa Israeli ambapo walifika mahali wakawa katika hali ya kusumbuka, katika hali ya kuhangaika, sababu walikuwa wameona ya kwamba njia ile ambayo walikuwa wanapitia ni njia ndefu. Wakaona mioyo yao ikaanza kuzimia, mioyo yao ikaanza kuhangaika na kusononeka. Wakaanza kumnung'unikia Mungu pamoja na mtumishi wake Musa. Ni nini ilisababisha wana wa Israeli kuzimia na kunung'unika? Kisoma pale mwanzo unaona ya kwamba Mungu aliweza kuwatendea jambo na akaweza hata kuwapatia nguvu, wakapigana na Wakanani na wakawamaliza. Na inaonyesha wazi kwamba Mungu alikuwa tayari atakuwaongoza na kuwaendelea kuwapatia nguvu ya kushinda maadui zao. Lakini wakati walipouliza ruhusa kwa Waedomu waweze kupitia katikati ya nchi yao, Waedomu wakakataa. Ilibidi waanze kuzunguka njia mrefu, njia ya kuelekea nchi ya Kanani. Na wakiwa katika ile njia, ndio tunaona mioyo yao ilianza kuzimia. Wakaanza kuona ya kwamba Mungu amewaleta katika jangwa ili wafe, mahali ambapo hakuna chakula, mahali ambapo hakuna maji. Na hata zaidi, jambo ambalo lilimgusa Mungu sana ni chakula ambacho Mungu alileta kutoka juu mbinguni. Maana wakaona ya kwamba kile chakula hata hakifai, wanakinai kile chakula. Na pale pale tunaona mstari wa 6 pale Mungu akatoa hukumu yake. Mungu akaleta nyoka. Nyoka zikaanza kuwauma wana Israeli, na kila aliyeumwa alipata kufa. Mstari wa 7 tunaona wakimulilia Mungu, wakimwambia Musa, wakikimbilia Musa, wakamwambia hakika tumemkosa Mungu, tumemnukia Mungu, tuombee kwa Mungu ili Mungu akaweze kutuondolea hizi nyoka. Na Mungu kwa mipangilio yake, tunaona mstari wa 8 pale Mungu akizungumza na Musa katika mpango wake mkamilifu, akamwambia Musa, Musa aweze kutengeneza nyoka ya shaba, na hii nyoka ya shaba iweke katika mti, na ndio wale ambao wanaumwa na zile nyoka, nyoka za sumu kali, wakiangalia ile nyoka ya shaba wanapata uponyaji. Mungu ni wa ajabu. Na hivyo hivyo hiyo picha mahali pale ndio tukaona ya kwamba wanaposema ya kwamba wanakinai hiki chakula, kwa njia nyingine ni kwamba wanamkataa Mungu. Sababu gani? Ni kwa sababu Mungu mwenyewe akijisema katika Yohana mlango wa 6 mahali pale Yesu anazungumzia kuhusu yeye ndiye mkate wa uzima. Kaongea kuhusu hata mana waliyekula kutoka kule jangwani, ilikuwa imetoka juu mbinguni, lakini walikinai. Je, ndugu yangu, dada yangu, mimi na wewe tumefika wakati wa kukinai chakula cha Mungu. Mwana atusaidie na atutie nguvu, maana inafika wakati tunaanza kuona ya kwamba mambo Mungu anayetutendea Lakini Mungu atusaidie mimi na wewe tuweze kumtazama Yesu aliyeweza kuinuliwa pale msalabani, ya kwamba tunapomtazama yeye tunapata kupona. Mungu atusaidie kama vile alivyoweza kusema katika Isaya 45 verse 22, nasema niangalieni mimi mniokolewe enyi nchi yote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine kama wewe. Mungu atusaidie ndugu yangu, dada yangu, tumtazame Yesu, tumwangalie Yesu, maana Yesu ndiye ako na dawa ya coronavirus. Tungemtazama Yesu, hata ingawa tumeumwa, tutapata kupona. Mungu apate kutusaidia. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, awezaye ninyi nyote furaha na amani, mnaoamini kwamba kwa nguvu zake Roho Mtakatifu mnaweza kujawa na tumaini na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Amen.